Ya kirusi. Ndio maana ukiwa na kifua kikuu ukawa na kisukari, utakunywa dawa za ARV, pia utakunywa dawa za kifua kikuu, pia utakunywa dawa za kisukari. Umenielewa eh? Na hatuna ile nitaka nichore kwamba kirusi cha ukimwi kwa kawaida, jamani, kirusi hafi. Hii ikae akilini mwako kwamba kirusi hafi. Ndio maana ufubazwa. Kirusi wa nini, wa corona COVID hafi. Yaani unampatia chanjo, yani kirusi, tabia ya kirusi akiingia kwenye mwili hawezi kufa na hata kufa. Utaishi naye siku zote. Ila unaweza ukamtreat akaipenda mwili wako, akaishi na wewe friendly. Corona iko hivi, chanjo ya corona unamchanja yule chanjo wa corona kwamba asiaffect seli yako, aendelee kuishi na wewe friendly. Kirusi wa ukimwi akiingia mwilini mwako unamlaza na ile dawa aishi na wewe friendly. Kirusi hafi. Yaani kirusi hafi. Yaani sio, yaani mpaka sasa hakuna dawa iliyopatikana ya kumua kirusi. Yaani ugonjwa wote unaotokana na kirusi. Mnafahamu homa, mmesikia homa ya ini? Mmesikia homa ya ini? Homa ya ini ni kirusi. Lakini mnachanja, hakuna cure. Ndio maana ukipata homa ya ini kupata ni kazi sana. Mnataka mlete chai humu ndani? Ningekaa sehemu nyingine watu. Ndugu yangu, wa kujibu swali lako kwamba kila dawa ina kazi yake. Dawa ya kisukari itapambana na kisukari, dawa ya nini, ya kifua kikuu itapambana na mdudu wa kifua kikuu, na dawa ya ARV itapambana na kirusi wa ukimwi kumfubaza. Umenielewa eh? Kuna mtu alinyosha mkono mwingine, karibu.
Asante. Mimi labda ni swali naweza nikaenda kwa mchungaji. Sisi kwenye redio huwa tunafundisha vipindi vya ukimwi, lakini tunapata kwa sababu kuna maelezo mengine itabidi uyazungumze moja kwa moja unapokuwa unafundisha watu virusi vya ukimwi. Kwa hiyo inawezekana pia hata wachungaji pengine, sijajua, inawezekana wanapata shida hivyo hivyo kwenye makanisa. Kwa mfano unapozungumzia mtu atumie kondom, kule redioni kidogo inakuwa ni changamoto kwa wachungaji, wanaona kama tunahamasisha kufanya kuliko kuna lugha ambayo tunaitafuta yani ya kuficha ficha baadhi ya maneno ili mtu asipate kuelewa kile ambacho tunakizungumzia. Kwa hata wakati fulani tunapata simu nyingi kwamba mnafundisha hivyo vitu ni kama vinahamasisha, lakini ndio ukweli ambao inatakiwa tufundishe. Lakini nafikiri hata wachungaji pia, sijajua, sidhani kama wanafundisha sana kanisani vitu kama hivi ambao sasa unakuta mpaka mabinti au vijana wanaingia hata bila kujua kwamba kuna athari kama hizo ambazo umezieleza. Lakini kitu kingine, hii hali ya wakati inanipa shida sana hii ARV. Unajua zamani tulikuwa tunaona kabisa mtu ameisha, kwa hiyo unamuogopa. Lakini sasa unakuta mtu ana afya yake. Kwa hiyo ni kama imekuja kuchochea tena maambukizi badala ya kupunguza.
Asante.
Sijui hapo tunafanyaje?
Asante, naomba tuulize swali la mwisho, nitachangia kidogo, atamalizia mchungaji ili watu wafanye chai. Naona wamegonga time. Tupe kama dakika 5. Kuna mtu alinyosha swali huko nyuma? Naomba ni moja, uliza tu swali la mwisho. Alafu tutajibu
Mimi nilikuwa nauliza kwamba umezungumzia kwamba ukikutwa na maambukizi unaandikishwa kwa alama za vidole, si ndio?
Ndio.
Kwenye hospitali husika.
Ndio.
Vipi mimi nikihama mkoa kwenda mkoa mwingine?
Asante. Sawa. Labda kwa kujibu haraka haraka, taarifa zako watatuma referral kule. Sababu ni database ya taifa zima. Kwa hiyo utakapohama unawaambia wale pale wanakupa taarifa zako. Kwanza hata ukifika tu kule Mwanakondoo ameshinda. Jamani, naomba tujibu haya maswali.
Ili tunywe chai, naomba tutulie tu kidogo. Iko hivi. Alama za vidole jamani ni national wise. Ziko taifa zima. Na lengo la kuweka alama ya vidole ni kwamba mtu asijisajili mara hizi mbili au mara tatu. Kwa wewe usipochukulia dawa Ifisi, ukienda mkoani watakupatia, watajua ni mteja yule yule. Mara ya kwanza walikuwa na prohibit sababu mimi naitwa Emmanuel. Nitajisajili Ifisi kama Emmanuel. Nitaenda tena Kiwanja Mpaka, nitajisajili Emmanuel. Nitaenda Nzovwe au mkoani au rufaa, nitajisajili tena. Mwisho wa siku kama mkoa watajua na wagonjwa, kumbe ni huyu ana rotate. Umenielewa? Kwa hiyo kwa alama za vidole wewe utaenda mkoani utapata dawa, haina shida, hata utaenda wapi utapata, lakini unajua ni mgonjwa yule yule. Utawaambia tu kwamba leo sijaenda mkoani, nataka nichukue dawa hapa, anakupa tu, haina shida. Tofauti na zamani watu walikuwa yaani wanajisajili mara 4 mara 5. Unajua tuna wagonjwa wengi. Haya, hilo tumeshajibu. Tunakuja baba mchungaji, tutamalizia. Sisi kama kanisa la Moravian, idara ya udiakonia, jamani, hatupromote matumizi ya kondomu. Sisi ni kanisa. Sisi tunasema hivi A B. Msimamo wa serikali ni A B C. Sisi kama kanisa tunasimama na A B. A manake abstain. Abstain kwa watoto wa shule ambao tunawafundisha na tuwaambie watumie kondomu. Abstain manake Kiswahili kizuri cha abstain nini? Kuvumilia. Abstain ni kuvumilia. Kujizuia. A. A ni abstain, kujizuia usifanye kabisa. Alafu B tunakuja sasa kwa wanandoa ni being faithful, uwe mwaminifu. Tuliooa tupunge mikono jamani. Pete hamna? Mlioolewa na mliooa tupunge mikono. Sasa sisi tuliooa na kuolewa tunasema being faithful, yani tuwe waaminifu. Hiyo si ya mwisho. Hiyo si ya mwisho. Ni kwa upande wa serikali, lakini kanisa hatuikubali kwamba condom use. Sasa sisi kanisa hatuwezi tukapromote condom. Kwa hiyo sisi tunaishia kune B. Jamani tunaelewana? Tunaelewana? Na baba mchungaji ndiye pia ataongezea. Na kingine umesema kuhusu ARV. Yaani jamani iko hivi. Zamani tulikuwa tunatumia simu hata kubonyeza ulikuwa unafanya hivi. Mnakumbuka? Yaani display yake ilikuwa ngumu, lakini sasa hizi kwa na ARV nazo zinapita kwenye nini? Maboresho. Zamani mtu alikuwa akitumia ARV, nakumbuka kulikuwa, unakumbuka ile nani ndugu zangu hapa, mauzi ya ARV. Mtu alikuwa anatumia ARV, mwingine anakonda sana, mwingine anatoka maupele, mwingine anaota ndoto anafukuzwa usiku. Alikuwa anatupatia hizo shuhuda zamani. Mwingine akinywa ARV usiku halali. Yaani zilikuwa kuna nani? Yaani ni tunaita regime, maboresho. Nenda tunaenda tunaenda mpaka sasa mimi sijapata ushuhuda sana kwa mtu akinywa ARV maupele yanatoka au vitu fulani vinatoka. Yaani zinaboreshwa as the same as simu jamani, kwamba dakika 5 zimeisha. Baba mchungaji, dakika moja ya kuclarify hilo tu, watu waende wakanywe chai. Jamani nashukuruni sana, tutaongea wakati mwingine. Makofi matatu kwa mwezeshaji. Nimejipendelea, asante.
Lakini natumia kwa mafundisho mazuri ambayo ameendelea kuyatoa. Labda kulingana na swali ambalo amelitoa ndugu yetu, niseme ukishagusa mchungaji umegusa kitu kingine. Na kama alivyotangulia kunisaidia hapa mwezeshaji, ukizungumza habari ya matumizi ya kondomu, maana yake kwa lugha nyepesi sisi kibiblia tutakwambia usizini. Yaani huwezi ukakigeuza kitu kweli ukaipeleka kuwa uongo, hicho ni kitu kingine tofauti. Kwa hiyo ndio maana wachungaji au watumishi wa Mungu kwa maelekezo ya meneja, kwa nini huwa wanakasirika pale ambapo kuna mafundisho mbalimbali yanaendelea kwenye redio, alafu ukiangalia hiyo redio pia ni redio ya kanisa. Kwa lugha nyepesi, msingi wa hiyo redio kuanzishwa, tunategemea Mafundisho asilimia kubwa yanayotolewa ni mafundisho yale yanayolenga neno la Mungu, pamoja na kwamba pia kutakuwa na mafundisho mbalimbali ya kuelimisha jamii, lakini kwa muktadha au kutokana na maono ya kanisa. Maana yake haitakiwi mafundisho yatolewe nje ya maono ya nini? Ya kanisa. Lakini ukiwa unawaambia watu kwamba labda watumie, tunafahamu ya kwamba kweli maambukizi ya ukimwi si kwamba yanasababishwa na uzinzi peke yake. Hapana. Inawezekana pengine mtu alikuwa labda katika kumhudumia mgonjwa yule wa virusi vya ukimwi alipata maambukizi hayo, lakini kwa watoto labda maziwa ya mama na sababu zingine kadha wa kadha. Lakini katika sababu hizo pia utagundua kwamba sababu kubwa au na mojawapo ya sababu ambayo ni vichocheo vikubwa vya kusababisha virusi vya ukimwi inatokana na uzinzi. Na kwa sababu tuko katika njia za utatuzi, ukienda kwa upande mwingine, kwa upande wa duniani watakwambia tumia kondom. Sasa tumia kondom maana yake kwa lugha nyepesi inamwambia huyu mtu hata ambaye yuko kwenye ndoa aende akatembee na mtu mwingine huko nje, lakini kwa muktadha wa Biblia ni dhambi. Kwa hiyo unagundua kwamba kuna baadhi ya njia ambazo ni vichocheo vya kuwafanya watu waendelee kuzini zaidi na kutenda dhambi. Kwa hiyo katika hayo ndio maana lazima, ili kulinda heshima ya kanisa, lazima kama watumishi wa Mungu tufanye nini? Tuinuke tuseme hiki hapana. Lakini kwa Biblia, kibiblia inasema ikimbie zinaa. Maana yake zinaa unaweza ukaikimbia, acha, anasema usiguse. Maana yake kuna vitu ukigusa utapata madhara. Kwa hiyo sisi msimamo wetu kama wachungaji tunawafundisha watu waepuke njia mbalimbali zinazoweza kuwafanya watu wakaingia kwenye nini? Kwenye shida. Kwa hiyo katika hayo ndio inakuwa ndio msingi wetu sisi, na tunasimamia pia katika Biblia. Kwa hiyo katika hayo nafikiri mafafanuzi yamekaa kwa sura hii. Na jamani.